Tukitoka katika kaunti ya Uasin Gishu tunaingia katika kaunti ya Baringo ambapo usafiri umetatizwa katika kaunti hiyo baada ya waendeshaji bodaboda kukabiliana na maafisa wa polisi.
Na waendesha bodaboda hao basi walikuwa wanaandamana kulalamikia kile wanachokidai kwamba ni visa vya kukamatwa kwa wenzao wakati huu wa oparesheni ya kupambana na madereva wanaokiuka sheria za barabarani. Halima Gongo ametuandalia taarifa hiyo.
Bila shaka.
Hali ya mshike mshike imeshuhudiwa katika eneo la Kabarnet, kaunti ya Baringo. Maafisa wa polisi walikuwa wanawafyatulia vitoa machozi waandamanaji ambao walikuwa wameifunga barabara hiyo. Waendeshaji wa bodaboda walikuwa wanaandamana kulalamika walichodai kuwa ni kunyanyaswa na maafisa wa polisi. Kamanda wa polisi katika kaunti hiyo, Smola Munyasia, amewataka waendeshaji hawa wa bodaboda na madereva wa magari kuzingatia sheria za barabarani ili kuepuka kukamatwa.
We are going to continue the crackdown. The crackdown does not have different people. Everybody is subject to the law. No one is above the law.
Na katika kaunti ya Embu, usafiri wa magari ya Probox ulitatizwa. Waendeshaji magari hayo ya Probox walifanya maandamano nje ya ofisi za kaunti wakitaka serikali ya kaunti hiyo kuwapa majibu, yani kwa nini wamepigwa marufuku kuegesha magari yao katika sehemu hiyo. Kulingana nao, serikali ya kaunti ina mipango ya kuuza eneo la kuegesha magari. Na hapa jijini, operesheni ya kukagua matatu na kuwakamata ambao bado hawajafuata sheria inaendelea. Hata hivyo, baadhi ya matatu za usafiri hazijarejea barabarani, hali inayoendelea kuwaumiza wananchi. Wizara ya Usalama wa Ndani na ile ya Uchukuzi imetia sahihi utekelezaji wa kanuni mpya za uendeshaji bodaboda ambazo zinatarajiwa kuanza kutumika mapema mwakani. Halima Gongo, NTV.